اجمعني بالرسول إلهي بشرني بالقبول.
لا إله إلا الله.
Hasa siwazungumzii ndugu zetu Waislamu wa Kibati. Hasa kabisa Jumaa hii inazungumzia wale waliokuja toka Goma wakaja Kibati, na hao ambao hawakuja Goma walibaki Goma, lakini wakashiriki kwa njia yoyote hiyo katika msafara huu, na wale waliobaki Goma wasokuja Kibati na wasoshiriki katika msafara huu watakaotufuata katika video hii. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa nini Muislamu wa Goma amuache Muislamu wa Kibati nyuma ya miaka karibu 200? Kwa hali yote ya elimu ya dini, ya Uislamu wake, ya utamaduni wake, ya ijtimaa yake, wakati Kibati na Goma kwa pikipiki tunafanya dakika 15 au dakika 30. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu. La yu'minu ahadukum, hakuna yeyote atakayekuwa mwaminifu kati yenu, hatta yuhibba, mpaka yeye yule apende, li akhihi, ampendee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayoyapendea nafsi yake yeye. Tuone msikiti wa Kibati ulivyo, tuwaone Waislamu wa Kibati walivyo, na sisi tuitazame misikiti yetu na majumba yetu Goma na majumba yetu popote pale tutakapopata hii video, alafu tuangalie ndugu zetu waloko Kibati ambao ni ndugu zetu Waislamu wanao shahada hii tulionayo, wanamwamini mtume huyu tunaomwamini, wana kitabu hiki Qur'ani tunachokisoma, wanaamini qadari ya Allah na wanaamini kiyama. Lakini tukaangalia ndugu zetu wa hapa Kibati na sisi kidogo tuliotoka Goma, tutakuta tofauti yetu ni ya kama miaka 200 kati. Ndiyo Mtume anakuita ewe Muislamu wa Goma, anasema la yu'minu ahadukum, hataamini yeyote katika ninyi, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayoyapendea nafsi yake. Nafsi yako kila siku unataka kuwa smart. Je, umewahi siku moja kuwafikiria ndugu zako wa Kibumba wawe smart kama ulivyo wewe? Tuone idadi ya Waislamu wa Kibati, na hapa tunachangana katikati yetu na Waislamu wa Goma. Wakati msikiti huu ulijengwa kama sijasahau mwaka wa 2003 au 2002. Kwa hiyo leo tuhesabii miaka 13 au miaka 14, lakini tuwaone Waislamu wa Kibati. Uislamu si wa watu wa Kibati. Uislamu ni wa Waislamu wa ulimwengu mzima. Msikiti huu si wa watu wa Kibati. Msikiti huu ni msikiti wa Waislamu wa ulimwengu mzima, na msikiti huu ama Uislamu wa kijiji hiki hautapata nguvu isipokuwa kwa kuungana Waislamu wa Kibati na Waislamu wa miji mingine. Hasa nauona mji wa Goma ndio mji ulio karibu kabisa na Kibati. Ikiwa Waislamu wa Kibati hawakuongezeka, ikiwa hawakujua dini, basi walimu walioko Goma tutaulizwa kwa nini Kibati tumeiacha katika ujinga.
إلهي ارحمني يوم الخلود.
يا رحمن من هم الدنيا
Takbir. Akbar walillahi.
واحفظني يا منان من كل بلوى. عظيم الشان إله
Bibi yako iko hapo. Amepata, alhamdulillah. Wewe mtoto kuya.
ما لي يا رباه في الكون سوى.
Waongeze wale.
ارحمني يوم الخلود.
Hapana mu désordre kwetu mu ordre quand même.
Sasa wale ni wako Waislamu. Bwana wewe umeingia kusali wewe kama
سلمني يا رحمن من هم الدنيا واحفظني يا منان من كل بلوى.
Lakini itakupendeza ubaki na sisi hapa, wote ambao watapata wao wanabaki hapa karibu, sababu bado tuna
عظيم الشان إله المتعال.
mwingine.
فارحم ضعفي مالي يا رباه في الكون سوى. إلهي بشرني بالقبول.
Na wale wa darasa wanaonekana ni wakubwa kidogo, mkuje na wewe sio Muislamu. Nyie kwanza mbakie hawa wakubwa kwanza. Lakini nawaza hapa naona kitu maana watoto wanaweza kurudia.
Walizuia.
Ndio sasa mrudi hapa, mwambie kwanza watoto warudie kwanza, waende wakae tena kule.
Every day we tell each
Mnachira ime space nione.
Wewe watoto hapa juu unazuia kamera.
other that this day will be the last, and tomorrow we all can go home free, and all this will finally end. Palestine tomorrow will be free.
Nani hajapata ya pili?
Palestine tomorrow will be free.
Alhamdulillah rabbil alamin.
No mother, no father to wipe away my tears. That's why I will cry. I feel scared, but I won't show my fears.
I keep my head high, deep in my heart. I never have any doubt that Palestine tomorrow will be free. Palestine tomorrow will be free. I saw those rockets and bombs shining in the sky,
Imam na Bilal mnawahitaji.